Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi Somba, nipo na ndugu yangu kutoka Tanzania Kennedy Moses kutoka Azam TV. Nipate tathmini yake kuhusiana na mchezo kulingana na kile ambacho amekiona tangu amefika hapa Afrika Kusini, na tupo katika dimba la Moses Mabhida. Mambo vipi mzee?
Maana safi, uko vizuri?
Kama kawaida.
Safi safi.
Bwana, tangu umefika hapa kitu gani umekiona cha tofauti hasa kuhusiana na maandalizi zinapokuja mechi hizi kubwa za CAF?
Nilichokiona kwanza ni utofauti na ubora wa viwanja vya wenzetu walivyo navyo na matunzo. Unajua kuwa na kitu kizuri ni kitu kimoja, lakini kukitunza pia kuendelea kuwa kwenye ubora wake ni kitu kingine. Uwanja ulitumika kwenye nusu fainali ya Kombe la Dunia 2010, lakini ukiutazama mpaka leo nadhani naweza kusema ni miongoni mwa viwanja bora sana, na wanaendelea kufanyia marekebisho kama ambavyo umeona huko nje. Ni kitu kikubwa sana nimejifunza hapa, lakini kingine kuelekea mchezo wa leo ni utofauti ulivyo hasa wa pressure kuelekea michezo mikubwa kama hii. Lakini nadhani pia tunarejea kule kule, Watanzania ni wapenda soka sana, wanapenda mpira wa miguu na Tanzania ni nchi ya soka. Kwa nini nasema hivyo? Mechi kubwa kama hii kwa Tanzania huwezi kukuta kupo kimya kama mpaka sasa hivi. Nimepita huko nje hakuna amsha amsha, unajua ile hakuna mashabiki, mauzo ya tiketi sijaona kama yana pressure kubwa sana. Kiufupi si mechi ambayo ina pressure kubwa ama wameiwekea pressure kubwa sana kwenye maeneo haya. Hilo ni miongoni mwa maeneo ambayo nimeyaona. Lakini lingine kuna nchi zingine, nimeenda nchi nyingi kidogo. Mfano mzuri nchi kama Morocco, kufika siku ya mechi kama hii, hata wakazi wenyewe wa Morocco wakikuona tu na ngozi zetu hizi tayari wanakutafsiri kama mamluki, niseme kwa kuna namna utatikiswa kidogo, utanyanyaswa, pressure kubwa. Mambo ya huku ni tofauti. Kama hivyo hapa tunazungumza, tupo uwanjani na tumeingia asubuhi. Hili ni jambo ambalo kwenye nchi zingine sio rahisi, yani ukalinaniliu. Kwa hivyo ni miongoni mwa maeneo ambayo naona ndio kidogo yana utofauti, na hii inanipa picha halisi kuelekea mchezo wa baadaye kwamba pengine kitakachoamua zaidi mechi ya leo ni uwezo wa kwenye pitch. Hayo mengine hatuyajui, lakini uwezo wa kwenye pitch zaidi ndio ambao utaamua nini ambacho kitakuwa kinatokea na nani ambaye anatinga hatua ya finali.
Umezungumzia swala zima la utulivu, hauoni shamra shamra, hauoni mashabiki wakianikiza huu mchezo. Pengine hii inasababishwa kwa sababu Stellenbosch hapa si kwao, wanatoka Cape Town na hawana mtaji mkubwa wa mashabiki hapa.
Mimi nimekuwa napambana tangu jana nimpate shabiki wa Stellenbosch, sijampata. Nimezunguka sana Durban jana. Nilikuwa napambana nipate shabiki nifanye naye mahojiano, nimemkosa. Wengine wanaoizungumzia wanaizungumzia ile light light, si unajua, yani kwamba mimi ni Mwafrika Kusini naijua Stellenbosch hivyo, yani hivyo, lakini wengi kwamba kukuta shabiki kama shabiki ni ngumu. Hii inatoa picha halisi kwamba ni timu mpya ambayo haijakita bado mizizi, kwa hivyo ina ugeni kwenye mashindano kama haya, na kama ambavyo nafahamu kwenye mpira shabiki haumpati leo kesho unaamka naye, hapana. Mwendelezo, fomu nzuri. Ndio maana kuna timu ambazo unakuta ilikuwa haina mashabiki zamani, ikishakuwa kwenye fomu nzuri kama Manchester City. Sasa Manchester City zamani haikuwa haina mashabiki, lakini siku hizi wamehamahama kwetu, wengine Arsenal imechukua chukua, Chelsea huko wapi, kwa sababu ilikuwa ina fomu nzuri hapa katikati. Sasa Stellenbosch mambo ni tofauti, ni timu ngeni, kwa hivyo haiwezi kuja kwa fluke tu ikawa na mashabiki wengi, na hicho ambacho nimekiona. Kwa si timu yenye mashabiki wengi, na hasa ukizingatia hii mechi wanacheza kwenye mji ambao sio kwao. Unajua kidogo angalau unaweza kusema labda Mbeya City na mashabiki kwa sababu labda iko Mbeya. Lakini sasa Mbeya City wana mechi alafu hawachezi Mbeya, wanacheza labda Dodoma. Kwa hivyo hata wale mashabiki wa tunasema ule unyumbani inawakosa. Wanaweza kuwa sio mashabiki wa hiyo timu, lakini ule unyumbani unajua ile kwamba mimi bana labda natokea Dodoma, Dodoma Jiji naipenda, au labda Mbeya natokea Mbeya, Mbeya City naipenda, wanaokosa. Ndicho ambacho kimewakuta Stellenbosch leo na kufanya pengine isiwe mechi ambayo nje ya uwanja ina pressure kubwa sana. Zaidi tunachosubiri ni kuona kwenye pitch itatupa nini.
Mwalimu Fadlu Davids amesema hata clean sheet leo inaweza ikawavusha kwa namna ambavyo Stellenbosch wamecheza na Zamalek na kwa namna ambavyo wapo katika msimamo wa ligi. Unaamini Simba inaweza kupata clean sheet leo?
Simba leo inaweza kupata clean sheet, ni kuamua, kwa sababu Stellenbosch wamecheza na timu nyingi kubwa na wameweza kufanikiwa kufanya vizuri. So timu hizo ambazo za kimataifa, hata timu za hapa hapa kubwa, Mamelodi na zingine, wameweza kuonyesha kwamba ni timu kubwa. Sasa kinachonifanya nione kwamba hilo linawezekana kwa Simba, kwanza ni kocha mwenyewe anavyochukulia mchezo, haja relax. Jana alizungumza kwamba ni mechi ngumu. Sasa unajua kuta mwalimu anazungumzia mechi kama anasema bado ni mechi ngumu, kwa maana kwamba hajaridhika na sio kama ameridhika na matokeo na anajua kwamba ugumu wa mchezo uko wapi. Kwa hivyo wamewaheshimu, hawajachukua ile kwamba sio ni timu ngeni sio na nini, no. Wamewaheshimu na wanafahamu kwamba ni mechi ambayo itaenda kuwa ngumu. Kwa hivyo unajua ukishamheshimu mpinzani automatically kuna namna, kuna faida unakuwa nayo tofauti na ukaenda kwenye mchezo ukiwa umejipa 100% au umeenda na matokeo yako mfukoni. Ni ngumu kidogo kutoka na matokeo ambayo wewe ulikuwa unayatarajia, kwa sababu unaweza kuwa surprise au kile ambacho ulikuwa unakipanga utakutana nacho usikutane nacho, ikawa mambo mengine.
Leonel Ateba, mshambuliaji huyo wa Simba, jana huko Tanzania imekuwa gumzo kutokana na kauli ambayo amesema jana kwamba nikipata nafasi ya kucheza nitafunga walau hata bao moja ili kuisaidia timu iende fainali. Lakini mashabiki wamekuwa wakimlaumu sana kulingana na nafasi anazopata na kukosa. Ulimuuliza hilo swali, anachukuliaje maoni ya raia na mashabiki kuhusiana na yeye kukosa nafasi nyingi za wazi? Majibu yake yalikuwaje?
Yule jamaa yuko very positive na ni maana halisi ya mchezaji mkubwa. Unajua hata ukiwa unafanya kazi ofisini, achana na uwanjani. Tunasema kuna siku unasema leo bana nimeamkia ubavu wa kushoto, leo nimeamka vibaya. Huwezi kuwa unaamka vizuri kazini kila siku. Sasa kinacho kudistract kama mchezaji ni namna ambavyo wewe unakuwa na mapokeo ya kile ambacho kinaendelea. Alijibu in a very positive way kwamba ni mchezaji mkubwa na anajua kwamba hawezi kuwa bora kila siku. Kuna nyakati zinabadilika, kuna wakati atakuwa bora, kuna wakati anaweza asifanye vizuri, lakini hiyo haimshushi wala haiharibu kwamba ni mchezaji mzuri, kwa sababu mpaka sasa ana double digits maeneo mengi, lakini pia historia yake inazungumza hivyo. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia unaona ana wazo zuri la kufanya vyema na ukomavu alionao sioni kama ikimdistract, kwa sababu nyota wengi, kuna wakati watu walikuwa wanamzungumzia Prince Dube anakosa nafasi nyingi, lakini leo ukiangalia kwenye top scorer yupo. Kwa hivyo ni kipindi tu kinatokea kwa mchezaji, na sio mchezaji, hata wewe mwajiriwa wa kawaida huwezi kuwa kila siku unafanya kazi kwenye ubora wa hali ya juu. Kuna siku utaamka vibaya, kuna siku utaamka vizuri. Sasa inategemea na wewe mapokeo yako kwamba itakuathiri kwa namna gani, kwa sababu kama ikikuathiri maana yake itakutoa mchezoni. Lakini alichozungumza ni kama haijamtoa mchezoni, amerudi nyuma na amekubali kuanza upya na anafahamu kinachoendelea, lakini hawezi kuwa distracted na kile ambacho kinaendelea kwenye social media, kwa sababu tayari ana kibarua cha kuisaidia timu yake. Kwa sasa hivi alicho focus ni hicho, na mimi napongeza kwa sababu huwezi kuwa bora kila siku, wewe huwezi kuwa mzuri kila siku. Kuna siku utacheza vibaya. Tulikuwa tunazungumzia kina Messi na Ronaldo, wachezaji wazuri, lakini kuna siku wanatoka mchezoni na yeye mwenyewe anakasirika, yani hajioni kama yeye. Kwa hivyo ni mpira tu wa kawaida, na mimi nafurahi kuona yuko positive bado, anajua kweli kwamba kuna kitu kinaendelea na hiki na hiki, lakini amechukua positive kwamba kuna siku kweli labda niliamka vibaya, lakini nikipata nafasi nitaimprove, nitafanya vizuri.
Ni dhahiri shairi Shemalon Fondo anakosekana katika mchezo huu, si ndio?
Kwa mujibu wa mwalimu alivyozungumza jana, anaweza kukosekana. Lakini kwa mujibu wa mwalimu alivyozungumza jana, maana labda mazoezi ya jana ndio yalidetermine kama atakosekana au la, kwa sababu mwalimu akikwambia tutamfanyia fitness test ndio itaamua kama atacheza au la, maana wataangalia utimamu wake kwenye kupima utimamu wake wa mwili wataangalia. Sasa mazoezi ya mwisho wamefanya jana jioni, baada ya hapo hatujazungumza na mwalimu, lakini pengine mazoezi ya jana jioni ndio yaliamua au yalimpa majibu mwalimu kwamba je, Shefondo anaweza nikamtumia au la. Maana ni kwamba huenda akawa amepona, lakini bado mwalimu ana wasiwasi na utimamu wake wa mwili, lakini alikuwa anajipa nafasi ya kumwangalia jana. Sasa mazoezi ya jana ndio huenda yakawa ameamua, kwa sababu mwalimu alizungumza, ilikuwa ni asubuhi kwenye press conference kwamba wataangalia wamfanyie fitness test ama wampime kwenye utimamu wa mwili, akifanikiwa kuona uko sawa watamtumia, lakini sioni kama hata kama atatumika, sioni kama atatumika kwa dakika nyingi sana, kwa sababu mtoka kwenye majeraha ya kipindi kirefu, afu huwezi kuanza kumwanzisha tena kwenye naniliu kwenye mechi yenye pressure kubwa kama hii.
Na mechi inahitaji matokeo. Unaweza ukaenda ukajaribu mchezaji katika mechi ngumu kama hii ya kuvuka.
Sasa kuna Chamou Karaboue alipata changamoto, unajua ile
Na swali langu lilikuwa linakuja hapo hapo, amefanya mazoezi akiwa ana maski kwa maana kwamba ana shida usoni.
kwenye mchezo.
Kuna kutetereka kwenye safu ya ulinzi kwa sababu kuna beki mwingine baada ya hawa wawili, ukiacha Abdulrazak Hamza ambaye naye yuko fiti.
Simba wana wachezaji wengi ambao wanaweza kuswitch. Utakumbuka mechi iliyopita Chamou Karaboue baada ya kuumia kuna namna waliswitch wakina Kagoma na mechi iliisha vizuri. Kwa nadhani wana mpango sahihi zaidi, lakini kama Chamou Karaboue nimemwona anafanya mazoezi siku zote, pia anaweza akacheza mechi kwa sababu siku zote zile mazoezi amefanya vizuri. Ukiacha hiyo mask ambayo inazungumzwa, amefanya mazoezi vizuri. Shefondo Malone pia ameshiriki mazoezi ya timu, kwa hivyo itategemea na mwalimu alivyomuona kama atamfaa au la. Ni maamuzi tu na machaguo ya mwalimu kama atahisi ni wakati sahihi au la, lakini sioni mwalimu akibeti hivyo kwenye mechi hii.
Tumalizie na japo si kwa muhimu sana, zipo tetesi kwamba wana siku tatu mfululizo hapa kuna mambo ya kienyeji walikuwa wakifanya hawa Stellenbosch. Wewe hizi taarifa umezisikia na unaamini zinakuwa na nafasi gani kwenye kumdistract mpinzani?
Nilikuwa nazungumza na Watanzania wanaoishi huko Afrika Kusini, baadhi wanasema kwamba of course jamaa walikuwa wanafanya hizo mambo, lakini kwenye mpira unajua bana, kwenye mpira hizo mambo zipo.
Kwa wanaroga.
Ukienda nchi nyingi sana wanafanya. Mwisho wa siku matokeo ni uwanjani tu. Mimi sio watu ambao wanaamini sana kwenye hayo mambo. Mimi ninachoamini kama uchawi ungekuwa na nguvu, wachawi wote wangekuwa matajiri duniani. Ya, kwa hivyo kwenye pichi kitakachotokea ndicho kitaamua, lakini hizi mambo za kwamba bana ameloga na nini, of course uchawi upo, ila mimi binafsi mimi siamini kwenye nani. Kwa hivyo mimi naamini kitakachotokea kwenye pitch ndicho ambacho Mungu alipanga na uwezo wa wachezaji umeamua kwa timu zote mbili.
Kwa ufupi zaidi, unaiona Simba akienda fainali?
Yes, why not?
Shukran.
Simba ana option mbili, wengine wana option moja. Ana faida ya clean sheet nyumbani, ana uongozi wa goli moja kwenye aggregate. Hawa huku upande wa pili Tayari ugenini walikosa goli, lakini pia wako nyuma kwenye aggregate. Kwa hivyo unaona kabisa mpaka sasa hivi mzani umeegemea kwa Simba. So labda mpira uamue tofauti udunde, kwa sababu unasema mpira unadunda. Ikitokea hivyo pia sawa, tunaheshimu mpira, lakini mpaka sasa hivi Simba ana faida.
Kenneth Moses huyo kutoka Azam TV amemaliza. Mimi naitwa Somba, nyuma ya kamera anaitwa Amani Ndimbo. Hii ni PMTV, tumepewa nguvu kutoka Tanzania mpaka South Africa, hapa Durban katika dimba la Moses Mabhida na PMBet.